Tundu Lissu, Sungusia, Mkinga Mkinga, Olengurumwa, Fatuma Karume ndio walikuwa wanaharakati wanaopambana rasilimali za Tanzania kuibwa. Kwanza niwaombe radhi kwa kuchelewa, na mkutano wenyewe ni wa dharura tu. Hata hivyo niwashukuru sana kwa sababu ya kuitikia wito huu. Kwa sababu tuko kwenye mapambano haya ya uchaguzi mkuu, nikaona tu nije na mimi niwajibike kwa upande wangu kuhusiana na kinachoendelea. Lakini kubwa tu, ajenda kubwa ambayo imenileta hapa, ingawa sijui kama nitafanikiwa hayo mengine kuyapata, uvumilivu umenishinda kwa mgombea wa Chadema, kwa sababu nimemsikiliza mikutano ya jana na juzi, amemtukana sana rais. Sasa ninamuonya Tundu Lissu na vibaraka wake wote, Mheshimiwa Magufuli bado ni rais wa Tanzania kwa mujibu wa katiba. Ni mgombea lakini ni rais wa Tanzania. Na kama nadhani Mheshimiwa Rais hana watu, tusilaumiane. Kwa sababu Biden anagombea na Trump, lakini Biden anamuita Trump Mheshimiwa Rais. Hiyo ni Marekani ambako yeye ndo anaamini na kuabudu hao watu. Joe Biden bado anamheshimu Mheshimiwa Trump kama rais wa Marekani. Lakini yeye anaongea kana kwamba anaongea na mtu wa kawaida, kana kwamba anaongea na monitor wa darasani. Ana mbinu nyingi tunajua, kwa sababu huyu Tundu Lissu ni dalali, ni dalali kweli, na sio kwamba ni jambo dogo, ni dalali na katumwa kwa mambo maalum, kwa kazi maalum. Lakini nasema hivi, aache kumdhalilisha Mheshimiwa Rais, kwa sababu rais bado ndio kiongozi wetu wa nchi, bado ana haki zote za kikatiba, ana mandate yote, pamoja na kwamba ni mgombea. Sasa matusi mengine anayotukana kwa kweli havumiliki sana. Hawezi kwenda kwenye mkutano na mdhalilisha rais wa nchi afu watu wakakuacha tu. Kwa hiyo sisi ambao tuna support serikali hii na tuna support rais, hatuko msije mkaniunganisha na CCM. Mimi sisemi hapa kwa niaba ya CCM wala Ikulu. Mimi hapa nina timu yangu na mimi vile vile na ambayo inajitegemea tu. Na sisi tuna uwezo wa kumwashia moto Tundu Lissu popote anapokwenda. Tunaweza tukamfuata na tukamletea shida vile vile. Anafanya mambo ya ovyo sana kwa sababu hawezi kumtukana kiongozi mkuu wa nchi namna ile halafu unafurahi tu. Yeye amekuja kugombea urais. Urais anatakiwa atoe hoja, ajibu yale ambayo mheshimiwa huyu wa awamu ya tano ameyafanya. Majibu yake sio ya kwenda kumtukana na kumdhalilisha. Na washauri wa Tanzania pia watafakari na kuangalia. Tangu nchi ipate uhuru hatujawahi kuwa na mtu mjinga namna hii. Mgombea wa namna hii ni mjinga kabisa. Yaani yeye baada ya kwenda kutoa hoja anaenda kumtukana rais, anaenda kumwataki rais. Huyu ni rais wa Tanzania. Ni mgombea lakini bado ni rais. Marekani kwa dakika moja wanakufa watu karibu 20. Wanapigwa marisasi, wanakufa. Yeye ndo mtu wa kwanza kupigwa risasi. Risasi zenyewe zilikuwa blanco zile. Risasi gani? Unaweza kupigwa risasi moja SMG ukapona. Si ulikuwa mpango wao tu wajinga hawa kina Hamza Adamu hawa. Kwa sababu ya kuja kumsimamisha awe rais agombee urais wa Tanzania. SMG risasi moja tu ikiingia mwilini kwako wewe sio mtu. Aache kutumia hayo matatizo yake kumshambulia rais. Narudia tena, sijatumwa na rais wala Ikulu wala CCM. Tundu Lissu akiendelea tutamfuata huko aliko na sisi tutamshughulikia. Nawaambia kabisa.
Huu ni upumbavu hali ya juu sana. Unamtukanaje rais vile? Kwani Tundu Lissu hajui kwamba sasa hivi jogoo wa wiki? Mbona hatusemi? Muulizeni jogoo anawika wa Tundu Lissu. Sasa hivi si hamna kitu yule. Tuna mambo yake mengi ambayo hatutakiwi kuyasema kwa sababu pia kuna familia zinatazama. Wewe kila unakokwenda Magufuli, kila unakokwenda Magufuli, kila unakokwenda Magufuli. Yaani wewe sera yako ni Magufuli. Nchi hii haijawahi kuwa na mpinzani mwenye akili mbovu kama huyu. Upinzani sio vita. Upinzani sio kushawishi watu wagawanyike. Upinzani sio kushawishi watu watengane. Upinzani unaangalia chama kilichopo kina madhaifu gani, wewe unawajibu kwa hoja. Sio kumwataki rais kama unavyotaka wewe. Hivi Tundu Lissu angekuwa Marekani huyu angekuwa mzima huyu? So angekuwa shatupa baharini huyu. Angekuwa Rwanda tu. Tundu Lissu angekuwa mzima huyu? Au hata Uganda tu hapo angekuwa hata Russia kule. Sasa angekuwa shaliwa na nyoka huyo na mbwa huko, angekuwa anakula mifupa yake tu huko. Yaani anaona Tanzania kana kwamba labda yani hii nchi imekuwa wapole sana. Kwa sababu wamempa adhabu ya siku 7. Anatoka kwenye adhabu anaenda kumwataki rais, anaenda kumwataki rais tu. Anamtukana mpaka mama ya rais. Wewe hiyo sio kuona wapi? Kwani Tundu Lissu hakuzaliwa na mama yule? Kazaliwa na umbwa yule. Sasa mimi niko hapa kumwambia aache mara moja. Na mimi huwa naonya mara moja, mara mbili, mara tatu. Sisi tunamuonya Tundu Lissu aache kumdhalilisha rais na kumtukana rais. Narudia tena. Tundu Lissu aache kumdhalilisha rais na kumtukana rais. Sisi yeye rais yeye aendelee na mambo yake. Lakini lazima pia ajue kwamba kuna watu ambao wanamsupport rais kuliko anavyofikiria. Yaani ukimdhalilisha dhalilisha rais, kuna watu wengine wanaweza kukuvamia kama nyoka. Asifikiri rais hana watu wanaomsupport. Tupo. Na mimi naweza nikasema ndio naongoza hiyo timu. Tena wako wengi tu. Tundu Lissu kazaliwa na mwanamke. Kwa nini pia anadhalilisha sana wanawake? Unamtukana mama wa rais, anakuhusu nini? Yaani Tundu Lissu yeye yuko juu ya sheria kwamba anaweza kufanya lolote. Anaweza kutukana yoyote tu. Mimi naomba mnifikishie ujumbe wangu waandishi wa habari. Mfikishieni ujumbe wangu Tundu Lissu kwamba ninamuonya kwa mara nyingine. Narudia tena, ninamuonya Tundu Lissu asilete utani na nchi hii. Sisi ambao hatuna mamlaka na madaraka ndo wabaya zaidi. Aache kumdhalilisha rais na kumtukana rais. Atoe hoja. Hakuna mtu unaweza kutoa hoja halafu mtu akakwambia sijui kitu gani. Hakuna. Tunajua anachangiwa pesa nyingi Marekani, kuna watu wanachanga pesa. Nadhani majina yao ndo hayo yameloa tu. Yaani kuna watu wanachanga pesa kwa ajili ya vurugu, kuja kuleta vurugu Tanzania. Na majina yao mimi nilikuwa nayo hapa yameloa tu na mvua. Kuja kuleta vurugu, sio kwamba ni pesa ya uchaguzi. Na mpaka na kiwango kule. Sasa hauwezi kuwa wewe kila siku unatukana mtu yule yule tu. Maendeleo hayo hayawezi kuja bila afya, maendeleo hayawezi kuja bila barabara, maendeleo hayawezi kuja bila elimu nzuri, maendeleo hayawezi kuja bila umeme. Maendeleo ni process. Huko alikokuwa Marekani na nchi za Ulaya kwa ujumla ni karibu miaka 200 ndio wamepata maendeleo.
Na maendeleo wenyewe waliyapata wale baada ya kuchukua sisi watumwa weusi na kwenda kuwaletea maendeleo kule kwao. Tulitumikishwa kule kwenye mashamba, kwenye kila kitu. Baada ya ukoloni kuisha, na wenyewe wanachemea tu. Kuna mataifa mengine kama Ugiriki kule ni taifa lililofilisika kabisa. Kwa sababu Waswahili sasa watu weusi tunajitambua. Lakini wazungu nao wanapambana kutaka kurudi kwenye nchi yetu kwa namna nyingine. Ndio kama hivyo wanaleta mapuppet. Mtu kama Tundu Lissu anaonekana kabisa ni puppet. Kwa sababu we kama una ajenda mbaya na nchi hii, kwa nini wewe unatukana tu? Yaani wewe hauna kitu cha kuzungumza? Yeye watoto wake si wanasoma Marekani? Ni raia wa Marekani. Yeye mwenyewe Tundu Lissu ni raia wa Belgium. Tena amepewa uraia VIP. Kwa hiyo anataka alete vurugu hapa, alafu akimbilie huko nje. Tundu Lissu alipaswa afanywe kama Miguna Miguna. Waandishi wa habari kama mnamjua. Kenya kulikuwa na mtu anaitwa Miguna Miguna. Yeye alikuwa naye anaenda kugombea Kenya. Lakini Miguna alikuwa siku zote ni kutaka kuwatenganisha Wakenya tu, Wakenya tu. Uhuru kamfanya nini? Miguna Miguna hatakiwi kukanyaga Kenya, na ile picha yake yote, ile picha ya Miguna iko viwanja vyote vya ndege dunia nzima. Kwa hiyo kila akienda kiwanja hiki, bwana wewe hutakiwi kukanyaga Kenya. Hata Tundu Lissu angefanywa hivyo tu. Yaani nchi hii wasimuogope Tundu Lissu. Kamata, ikiwezekana weka ndani tu hata wakati anaendelea kugombea. Kwa sababu athari yake ni kubwa sana. Wasije wakaamka kumesha kucha. Wasimuogope Tundu Lissu, atakuja kutuletea shida katika nchi yetu hii. Mbona Miguna, mbona Wakenya walimzuia Miguna? Leo anakanyaga Kenya. Tundu Lissu alikuwa sio mtu wa kumruhusu arudi hapa. Angenyang'anywa passport na akapigwa marufuku kuingia hapa kama nchi nyingine zinavyofanya. Mbona mataifa mengine wanafanya? Kina Assange wale wako kwenye nchi zao wale kina Snowden. Unapotaka kutengeneza amani yako iendelee kuwepo, usimuonee mtu aibu hata mara moja. Anachokifanya Tundu Lissu, kama serikali ikiendelea kumuonea haya, anatukana sana, anatukana sana, ana maisha watu waingie barabarani, sijui anafanya hichi, watakuja kuamka kumekucha. Mtu mmoja ana athari gani huyo? Watu milioni karibu 60, jitu moja tu linakuja linasumbua sumbua hapa. Kwani urais lazima uwe rais wewe? Anakienda hapa anafanya mikutano usiku. Jana kama akafanya mpaka usiku anafanya mkutano saa 2. Ana maana gani? Saa 2 usiku anafanya mkutano Kahama. Alafu alivyo mjinga sana, akiona polisi wanakwenda pale, wanarekodi zile video zile, wanawatumia wale watu wao wale kina Msaada Mulaya. Nchi inaongoza kwa sheria, inaongozwa kwa katiba. Tundu Lissu ni mwanasheria, anaijua katiba ambayo ndio sheria mama. Tume ina taratibu zake na sheria zake. Inakwambia mwisho wa kampeni ni saa 12. Ikifika saa 12 tu unafunga. We unakataa. Kila wanachomuelekeza anakataa. Kila wanachomuelekeza anakataa. Kwa nini wanamuonea aibu? Yaani polisi wasidili na wale wananchi wale. Wanatakiwa wadili na Tundu Lissu perpendicular mwenyewe yule. Kamata lile baba lao lile, weka ndani. Hata wao wazungu wakilalamika huko watajua wenyewe. Mbona kina Maduro wanaendelea kule Venezuela? Si kuna Guaido pale anaitwa Guaido kama Tundu Lissu huyu. Amekwenda kuleta visa pale Venezuela, pale Venezuela ichukuliwe na wazungu. Wasimuonee aibu yule. Mimi natamani mimi ndio ningekuwa sijui nani mimi. Yule mtu ningekuwa nishamfutilia mbali sana. Kwa sababu Mwalimu aliwahi kumweka Jumbe, akamweka tu nyumbani kwake akakaa pale. Kwani Tundu Lissu ukimweka ndani hapo, kaa hapo, usimzuru, kaa tu hapo. Unamnyang'anya simu, unampelekea chakula, anakula, analala tu hapo, hakuna kutoka nje. Na passport unamnyang'anya. Ili watu waendelee kufanya kazi zao vizuri, kwa sababu wanawaacha tu, wanatamba tamba humo. Rais huyu anatangaza sera. Huwa anaenda kumtukana. Unamtukana kwa sababu gani? Kwa nafikiri rais hana watu wanaomsupport ambao wako wengi, wengine hawasemi. Sisi ambao tunasema si ndio visemeo. Maana watu kila wakati wanatumia message, msibu bwana, hey, ongea bwana, ongea. Wengine hawawezi kusema. Lakini Tundu Lissu Tume isimuonee haya, vyombo vya dola visimuonee haya. Anayoyafanya ameshaandaliwa kuleta vurugu Tanzania kabisa. Na ni mtu wa ajabu sana, anamtukana rais huyu huyu, anapita kwenye barabara hizo hizo alizojenga rais. Anamtukana rais huyu, anaoga maji hayo popote anapokwenda, hakuna sehemu aliyosema hamna maji. Akiingia hoteli anakuta maji yanatoka masaa 24, umeme anaona masaa 24. Halafu akitoka hapo anaenda kumwambia rais hajafanya kitu. Yale matusi ya Tundu Lissu hayavumiliki. Na anamuonya tena. Mimi kwa kweli watanisamee tu, kwa sababu na mimi inabidi nimfuatilie huko anakwenda, labda na mimi niwe kwenye msafara wake tu. Sababu ni ujinga wa hali ya juu sana. Unamtukana rais kama mtoto mdogo. Yaani ni kitu cha ajabu sana kwamba kila unapoingia wewe unatukana tu. Na Watanzania hivi kweli kuna Mtanzania anaweza kumpa kura huyu kichaa huyu? Mimi ushauri wangu kwa Watanzania, kuwaonyesha wale wazungu wake waliomtuma ni kumnyima kura Tundu Lissu. Yaani hata apate 1% tu. Ikiwezekana apate ya kwake, hata mkeo amnyime.
Yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.